Fanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Ninafahamu tunavyo vyama vyetu vitanadi wagombea wake. Ninafahamu kwenye mitaa yetu ya jiji la Mbeya watatokea wagombea watatokana na vyama vyao. Nataka niwaombe uchaguzi huu unaokuja, watu wa Mbeya chini ya Dr. Tulia Ackson, onyesheni ungwana na ustaarabu. Siasa za matusi na majina ya watu, ninyi watu wa Mbeya muachane nazo. Zungumzieni changamoto zinazowakabili. Achaneni na biashara ya kutugawanya kwa makabila. Achaneni na biashara ya kutugawanya kwa dini zetu. Tafuteni wagombea ambao watajibu shida zenu, wagombea ambao wana muunganiko na uongozi wa nchi hii. Ninajua Mbeya mnapenda siasa za maneno, lakini jaribuni kutafuta viongozi watakaowaletea maendeleo. Wa CCM ninyi ni wengi kuliko wengine, wapendeni hata wa vyama vingine. Wito wangu nataka niwaambieni, hata wakati wa siasa utakapoanza, wa CCM watakaposema wale wapinzani wenu maneno ya matusi, ninyi msijibu matusi, ninyi jibuni maendeleo. Ushindani ubaya kwa wema, msilipe baya kwa baya. Watakapowabeza wala msisikitike, ninyi sio wa kwanza watu kusema maneno. Wakisema kuna changamoto, nyawaonyesheni mipango ya maendeleo mliyoipanga kwa ajili ya watu wenu. Watakapozungumza Mbeya hakuna kitu, waonyesheni barabara nne zinazojengwa kwenye mkoa huu wa Mbeya. Watakaposema kuna changamoto hii na hii, waonyesheni miradi ya maji inayojengwa. Chagueni viongozi watakaowaunganisha watu badala ya viongozi watakaokuwa wanakuja kwenu kuzungumza malalamiko kuanzia Januari hadi Disemba. Mnao uhuru wa kuchagua kati ya kulalamika ama kutafuta suluhu ya matatizo yenu. Dr. Tulia Ackson pamoja na viongozi walioko hapa, mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, watafanya kila linalowezekana kumsaidia rais na viongozi wengine wa nchi hii kutatua matatizo ya watu wa Mbeya. Na mimi nimekuja hapa kuambia changamoto tulizonazo, matatizo tulionayo, serikali inayafanyia kazi na hakuna mtu mwingine anayejua matatizo yenu zaidi ya Dr. Tulia Ackson. Waambieni wale wanaolalamika na kuzungumza maneno mara niliporwa uchaguzi. Sasa kama uliporwa tu uchaguzi, hautaporwa hata hoja bungeni, kwa sababu mle bungeni tunashindana kwa hoja. Hoja unaisema, wengine wanaiunga mkono kwa hoja. Kama miaka yote unalalamika nimeporwa, je, na hoja yako haitaporwa? Chagueni watu ambao watasimamia hoja zenu, watawaunganisha watu wa Mbeya.